Karibu ndugu mtazamaji, mimi mtangazaji wako Ayubu Mangi nikikuletea kipindi chetu maridadi hii kupitia programu yetu ya A-Power. Kama unavyoona A-Power Production. Sasa sisi tutaeleza kwa ufupi, lakini unaweza ukaona nembo ya A-Power ambayo ni tunda la apple na lina majani mawili pamoja na neno lake A-Power. Basi mtazamaji, karibu sana, ungana na mimi ili tuweze kuendesha jahazi letu katika kuijenga jamii. Vile vile kama kawaida yetu kwamba katika mfumo huu tunaita Education Today, Tanzania Education Today, kwamba mfumo wa sasa hivi kwamba njia ziko mbalimbali za kufikisha elimu na swala la kidigitali ndio limekuwa kipaumbele kuweza kulingana na mapambano ya kimaisha. Mtu anatafuta riziki, vifaa ndio vinawezesha kutumia digitali. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uweze kunufaika na matumizi ya digitali katika kujielimisha. Leo tunajikita kwenye kipengele cha maisha, na katika maisha tutajikita na nini? Tuanze kwanza lengo la A-Power. A-Power ina kauli mbiu your bright future is our inspiration, kwamba tunajivunia mabadiliko yanayotokana na programu zetu. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana, ndio maana tunasema your bright future. Na tunaposema bright future, sio future, bright iko juu ya future, kwamba tunataka maisha yajayo mazuri zaidi, ndio maana tunasema bright future. So your bright future is our inspiration. Ndugu mtazamaji, endelea kuungana na mimi Ayubu Mangi nikikutangazia moja kwa moja kutoka studio ya A-Power, ambapo hii studio ya A-Power inasimamiwa na Bahari ya Maarifa. Kwa hiyo mimi mchambuzi Ayubu Mangi niko na wewe moja kwa moja katika mada yetu leo. Endelea kuwa na umakini ili uweze kujua leo tunahusika na mada gani. Mada yenyewe basi ndio hii hapa. Ni kwamba katika kukua tunapita katika hatua mbalimbali za kimaisha. Kuna uzee, kuna utoto, ujana na uzee. Sasa katika haya mapito yote, swali la kujiuliza, ukifika uzeeni utajuta kwa lipi? Kwa hiyo hii mada ina uzito sana ili iweze kukupa mwanga kwamba unapokaa na wazee wanatamani warudi ujana, na katika ujana waliacha mambo mengi ambayo hawakuweza kuyatimiza. Hawayakutimiza kwa makusudi ama hawayakutimiza kwa bahati mbaya, ama wengine walikuwa hawana tahadhari ama hawakuwa na watu wa kuwakumbusha. Lakini hii mada inakupa uzito wa kipekee kuweza kukukumbusha nini ni kipi. Sasa katika kutoka utoto mpaka uzeeni kuna kupanda na kushuka, kuna kushuka na kupanda. Kwa hiyo ndio maana tunasema down and up. Sasa tuanze ya kwanza. Jambo ambalo juto utakalojutia ni kutokuanzisha biashara ujanani. Yaani watu wengi wanapofika uzeeni, aidha walikuwa wafanyakazi wamepata kiinua mgongo, wanacho kiinua mgongo, wanatamani sana kama wangerudi ujana wangeanzisha biashara ili wakuwe na utamaduni wa kibiashara, ili wanapopumzika uzeeni basi wawe wana biashara ambayo ina mzunguko na kuwa keep busy, tuseme kwa Kiingereza, sijui ningeiwekaje kwa Kiswahili, lakini kuwa keep busy. Unakuta uzeeni hawana shughuli, lakini wana akiba yao ya uzeeni, na wakati wanavyoitumia wanaona inaelekea kwisha na muda bado upo wa kuishi. Kwa hivi vitu huwa vinaamsha sana sitojua ama vinaleta pressure kwa wazee. Kwa hiyo wazee wanajutia mojawapo kutokuanzisha biashara. Kwa hiyo vijana tujitahidi tutumie mbinu yoyote, aidha kununua hisa kama huwezi kufanya biashara moja kwa moja, ama kuungana na watu wanaojua, kila mtu akachangia huyu maarifa, huyu mtaji, ama kuanzisha wewe kama wewe. Sasa twende namba 2. Ni kipi ambapo juto kubwa uzeeni? Twende juto namba 2.
Ni hilo hapo, kutoweka akiba ya uzeeni. Tunapokuwa na nguvu vijana tunapata pesa, lakini pesa tunaweza kuona kama ndogo. Mtu unaweza ukaitumia ama kwa kuifuja kwenye starehe na mambo mengine. Hatukatai starehe zifanyike, lakini pia uangalie akiba. Yaani utumike ule mfumo kwamba una chati kwamba 20% ni akiba, asilimia hizi. Kwa hiyo hata ukipata shilingi 100 utaigawanya kwa hiyo, ukipata shilingi 1000 utaigawanya kwa mfumo huo huo. Kwa hiyo hii itakusaidia mpaka unapoenda uzeeni unakuwa na akiba. Kuna watu wanafika uzeeni wangeweza kukumbushwa na masomo kama haya wakiwa vijana, basi wangekuwa makini, wangeweka akiba, ingeweza kuwasaidia uzeeni. Labda wale wafanyakazi wengine wanapata msaada kwa hii mifuko ya kijamii kama NSSF na kadhalika. Unaona, hii inawasaidia kuwalazimisha kama kisheria, lakini si kiurahisi kutoka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo ndugu vijana, watoto tufundishwe namna ama kujengewa tabia ama kuwezeshwa kuweka akiba. Twende juto namba 3 kwa mzee. Mzee anajuta kwa kutokuandaa makazi ya kuishi. Unakuta mtu anapanga na mfumo wetu wa kupanga hautamilikishwa nyumba mwishoni wa upangaji wako. Kwa hiyo unakuta mtu kastaafu, hana kiwanja, hana nyumba hata ya vyumba viwili ama chumba kimoja na sebule. Sasa unapozeeka una wajukuu alafu uko kwenye nyumba ya kupanga, huna viwanja, kwa sababu yawezekana ukawa ulishindwa kujenga, lakini una viwanja 10. Kutoka ujanani mpaka uzeeni ukiwa na viwanja vingi vinakuwa vina bei ya juu. Kwa hiyo unaweza ukauza kiwanja kimoja ukajenga nyumba mbili, au ukauza viwanja viwili ukajenga nyumba moja, ukawa umejikomboa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ama ni makosa, inaweza kuwa makosa kutokuandaa makazi. Lazima ujue kwamba mi baada ya kuwa mzee nitaishi wapi na nitajituliza wapi na maisha yangu yatakuwaje. Basi ndugu msikilizaji ama mtazamaji, twende juto namba 4. Namba 4 ni kutotumia muda ujanani na familia yako. Unaweza kuta una kazi nyingi, muda wote upo kazini, yaani kukaa na wanao, kukaa na mke wako, hauna muda. Sasa chukulia umekuwa bize na kazi miaka 40, lakini ulikuwa unashindwa kutenga muda hata siku za weekend. Hautengi muda hata wakati wa likizo kukaa na wanao, kukaa na mke ama kwa familia kwa ujumla. Sasa unapostaafu unakuta mahusiano ni madogo. Yaani watu wanamjengea dhana kwamba huyu ni mfanyakazi. Kwa hiyo mara nyingi watu wanajuta kwamba bwana, mbona wanipendi, mbona wananikimbia, wanataka tu pesa zangu, pesa za matumizi niwape, lakini mimi hawana ushirikiano na mimi. Hili lilijengwa toka ujanani. Kwa hiyo hii ni moja ya majuto ya mzee ama mtu aliyezeeka ama aliyepitwa, yani muda ulioenda. Kwa hiyo tunashauriwa baada ya kupata hii elimu basi tuweze kuwa makini. Sasa tuangalie juto namba 5 kwa mzee. Haya majuto inawezekana aidha unalo moja ama yote ama machache ama mawili. Kwa hiyo hapa tutajitathmini wenyewe. Je, unatengeneza juto gani kwa ujana huu? Twende namba 5. Namba 5 ni kutoimarisha afya yako ujanani. Tunavyosema ujanani, kitaalam kiafya unashauriwa unapofika miaka 40 unatakiwa kuwekeza kwenye afya. Kwa mfano, kupunguza kutumia vitu vya sukari, kupunguza kutumia vitu vya sukari, kupunguza kutumia vitu vya mafuta, chumvi nyingi na kadhalika. Lakini pia kuanzia ujana kujenga tabia ama utamaduni wa kufanya mazoezi. Kama hufanyi mazoezi kuanzia ujanani, ni vigumu sana ukafika una miaka 55 ndio uanze kukimbia, uanze kufanya mazoezi. Hata moyo wenyewe unakuwa hujazoea mikiki mikiki. Kwa hiyo inakuwa gharama kubwa sana kujiwezesha kufanya mazoezi ukiwa mzeeni, kwa sababu katika wakati wa ujana haukuweza kufanya hivyo. Sasa mimi nikiwa nazungumzia hili, mimi binafsi huwa nafanya mazoezi. Najituma, nafanya mazoezi, imeshaingia damuni, ni zaidi ya miaka 15 ama 20 hivi nafanya mazoezi. Labda twende juto namba 6. Mzee anajuta nini? Jambo jingine, mzee pia anajuta kudharau hisia ama hisia zako. Kwa mfano, Anakuwa na kazi, anasema tu swala la kuoa halina uzito. Swala la kuwa na mpenzi ni kupoteza muda. Yeye ni kazi na maisha. Lakini anapokuja kuzeeka hana uwezo, hana mbinu, yani hakuna alichokijenga kwenye mahusiano. Kwa hiyo anajikuta inamgharimu sana, hana mpenzi. Kwa sababu tunaposema mpenzi si lazima iwe tendo la ndoa. Inawezekana mmezeeka hata tendo la ndoa hamna, lakini ule ushirikiano, ile kupeana faraja, ile kuwa pamoja, kuonyeshana mkongojo huu hapa, au tuseme fimbo ya kutembelea, hayo yanaweza kukupa faraja kubwa sana. Hii inazungumzia kwa pande zote, iwe mwanamke iwe mwanaume. Mwanamke kutokuolewa inaweza ikawa changamoto uzeeni, mwanaume kutokuoa inaweza ikawa changamoto, ama kutokuwa na mahusiano. Maana yake hapa hisia tunayozungumzia sana sana ni ikiwemo wigo mpana. Hata hisia, kwa mfano, kuna watu hawahudhurii misiba, hawahudhurii matukio, sasa wameshazeeka, hawana huo utamaduni wa kuhudhuria mambo mbalimbali yanayogusa hisia kama misiba, watu kuuguliwa, wanakuwa ni kama watu wa ajabu sana. Basi mimi niseme zaidi, niishie hapo. Ulikuwa na mimi mwezeshaji Ayubu Mangi, nilikuwa nikiwezesha hii mada lakini pia mimi ndio niliye buni na kutengeneza hizi herufi na kufanya uhariri. Ndio maana nasema text animation. Ni mimi Ayubu Mangi. Kwa hizi kazi zote nazifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo mtazamaji, kila jambo lenye mwanzo lina mwisho. Sasa nani aliyetudhamini? Ni Bahari ya Maarifa. Ukipenda Bahari ya Maarifa, namba za simu ambazo ziko humu, unatuma ujumbe, tunaweza kukuunga. Hili ni jukwaa, Bahari ya Maarifa ni jukwaa la kupambania ufahamu mkubwa uhamie kuwa maarifa. Maarifa inahusisha vitendo vinavyotokana na ufahamu. Lakini Bahari ya Maarifa wako peke yao, wanaungana na A-Power Digital Learning. A-Power walifanya vizuri sana wakati wa corona. Tulikuwa na darasa la wanafunzi zaidi ya 600 na walikuwa wanasoma kwao na wanafanyiwa tathmini wakiwa kwao bila kukutana na mwalimu wakati wa Uviko 19. Sasa mtazamaji, kila jambo lenye mwisho, lenye mwanzo lina mwisho. Basi tunaweza tukaishia hapo na tutaendelea katika mada zingine. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji.